Dada, mambo kama kaa?
Poa. Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Angel Emmanuel au Angel Yanga.
Angel? Angel Yanga.
Eh.
Ibana, huyu ni malaika wa Yanga, anaitwa Angel Yanga. Kesho ni tarehe 16. Kesho ni dabi. Yanga wanatoboa.
Tunatoboa.
Kwa nini mnatoboa?
Yaani tena hiyo ni lazima.
Kwa nini ni lazima?
Kwa sababu kikosi chetu ni kizuri sana.
Okay.
Hakuna kikosi yani hakuna timu ambayo itakaweza kuifunga Yanga kwa sasa hivi mpaka msimu mzima uishe.
Okay. Au sio? Tarehe 12 ulikuwepo Lupaso, yaani katika wale mashabiki ambao walishuhudia siku ya mwananchi, huyu Angel Yanga alikuwepo uwanjani. Ulionaje timu yako kwa mara ya kwanza ndani ya Lupaso?
Nimefurahi sana. Sana tena sana.
Kitu gani ambacho kilikufurahisha? Kwa maana kuna wengine walifurahishwa na performance ya Zuchu, kuna wengine walifurahishwa na performance ya Yanga, na wapo ambao walifurahishwa na performance ya Dogo Paten. Wewe ni kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi?
Mimi nimefurahi kukiona kikosi changu. Nimefurahi pia walivyo perform.
Okay.
Hivyo
Mchezaji gani ambaye alikuvutia sana? Yaani hata kama kwa jina umjui, ila namba ya jezi najua ulikuwa umeikalili. Ni mchezaji gani?
Ecua amenifanya nimefurahi sana.
Celestian.
Ecua.
Shemeji anajua, lakini kama ilikuwa akakufurahisha sana.
Yeye mwenyewe anajua.
Au sio? Sasa unaambia nini wananchi kuelekea 25, 26, kwa maana tunajua kesho ni dabi, kesho kutwa ligi inaanza.
Yanga bingwa.
E bana, huyu ana msemo kama wa rais wao, wa bosi wao, Ghalib Saidi. Ghalib Saidi popote au machochote cha kumuuliza yeye anakuambia Yanga bingwa. E bana, Angel Yanga unanidai?
Hapana, sikudai.
Au sio? Hizi hapa.
Ila tunapiga kichwani tu.
Angel Yanga ndai, lakini amekwambia wanapiga kichwani. Hapa nilikuwa tawi la Yanga kwanza next level kata ya Mnadani, na kubwa zaidi unajua dabi kesho kutwa tayari tushaona vikosi vyetu. Yanga wameona kikosi chao, Simba wameona kikosi chao. So mimi nikwambie tu tukutane Benjamini tarehe 16, ama atakimbia mtu
Sidhani kama wataleta hata timu. Maana ni wanaogopa.
au sio?
Hapo kwenye tu wanawaza kesho tunaingiaje.
Au sio?
Ndio.
Maana Angel utakuwepo siku ya tarehe 16 uwanjani?
Lazima niwepo.
Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, Angel kakwambia lazima atakuwepo uwanjani, na mimi nakwambiaje, nitakuwepo uwanjani siku ya tarehe 16 nikiangalia ama Yanga ama Simba. Ni hayo e bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, kama ilivyo ada, kama ilivyokuwa kawaida, leo hii nimetembelea kijiwe cha Unyambwani, na kubwa zaidi tunajua ni tarehe 16, hayawi hayawi mwisho ameshakuwa. Je, Simba na Yanga nani kuchukua ngao ya hisani? Mimi sina mengi, lakini ndani ya Unyambwani tutapata kujua mashabiki yapi maoni yao, na tutamsikiliza shabiki mmoja baada ya mwingine na ataiongelea timu yake. Ebana, mambo vipi?
Safi, mambo yanakwendaje?
Da, Mungu ni mwema.
Habari ya kazi?
Da, Mungu ni mwema kama hivi ndugu yangu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Ramadhani almaarufu Kanuti.
E bana, huyu ni Ramadhani lakini almaarufu Kanuti. Kwa nini wanakuita Kanuti?
Wananiita Kanuti ni kwa sababu ya mchezaji aliyekuwa Simba saizi yuko Azam nafikiri. Waliona kama vile tuna compare mimi na yeye, yani kama tunafanana fanana.
Wewe unaweza kuuzima au sio?
Vibaya mno. Sana tu.
Namba ngapi unazima?
Hiyo nilikuwa nacheza midfielder.
Jamani kwema. Ivana, ndugu yangu Kanuti alikuwa anacheza midfielder. Unaizungumziaje Simba msimu wa 25 26, kwa maana tumeona msimu ulioisha haukuwa mzuri, yani haukuwa mzuri kwa vikombe. Unaionaje Kanuti?
Ukisema haukuwa mzuri unaonekana kidogo, ndugu mtangazaji, unanichanganya. Simba ilikuwa nzuri, sema hatukuridhika na matokeo, hatua tuliofika. Kwa sababu Simba huyo unayesema hakuwa mzuri amecheza fainali na Berkane na kudhulumiwa goli tuseme, baada ya midfielder wao Kagoma kupigwa kadi nyekundu.
Ndugu yangu, nimesema Simba msimu uliopita haikuwa nzuri kwenye upande wa makombe. Kwa maana gani? Tumemaliza misimu bila kuwa na kikombe chochote. Sijui umenielewa hapo.
Ndio.
Sio kwamba Simba mbaya, Simba ni nzuri, lakini mlimaliza ligi ama mashindano ya msimu wa 24 25 bila makombe. Huo ni ukweli ama ni uongo?
Huo ni ukweli, na labda nikwambie ndugu mtangazaji, Simba obi yake kwanza, Simba ni nafasi ya 5 unaelewe, Afrika. Yaani Simba msimu uliopita alifocus kimataifa zaidi, hakufocus ndani. Kwa hiyo nguvu kubwa alitumia nje zaidi badala ya kutumia nguvu ndani. Kwa hiyo sio ajabu Simba kumaliza bila kombe, lakini katengeneza kipato kikubwa, na ndio maana msimu huu amesajili wachezaji wazuri kwa pesa kubwa.
Tumeona mmesajili wachezaji wazuri kwa pesa kubwa. Wewe una imani na huu usajili ambao wameufanya Simba kwamba unaweza ukaleta furaha?
Mara nyingi mtu anapokwenda kubomoa nyumba ya Karagoa ujue inakuja gorofa. Hawezi kubomoa Karagoa akajenga nyumba ya ovyo ovyo. Kwa hiyo Simba msimu huu inatisha.
Au sio?
Inatisha.
Simba ya msimu huu inatisha. Hapa pembeni yangu ama kushoto kwangu kuna ndugu yangu kala uzi kabisa. Mimi naomba tuiongelee ngao ya hisani ambayo ni tarehe 16, yani ni siku moja kutoka hapa. Bro, mambo vipi?
Bana poa.
Kama kawaida.
Yena yena.
Kwa majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Apolinari Chilewa aka Nabii wa mjini.
Nabii Kwa nini wanakuita nabii wa mjini?
Wa mjini. Naitwa nabii wa mjini kwa sababu ya mambo nayo yafanya mimi.
Engineer Hersi alituambia Yanga kwa sasa hivi ina thamani ya bilioni 100. Hii imekaaje kwa upande wako?
Hayo ni makisio. Yanga ni zaidi ya bilioni 100. Hayo ni makisio tu, lakini Yanga ni zaidi ya bilioni 100.
Au sio?
Aha.
Tuliona utambulisho jana juzi kwenye siku yenu ya wananchi, tuliona kuna baadhi ya vyuma vimeshuka. Tumemwona Celestin Ecua, Lassine Kouma, Mohamed Doumbia. Ni chuma kipi cha Yanga ambacho wewe mwenyewe unaona safari hii hawa wamekalia moto?
Sio chuma kipi. Vyuma vilivyoko Yanga ni vya moto.
Hebu mwambie mpinzani wako, kwa maana sitaki akae kimya. Hebu mwambie mpinzani wako.
Kesho 30 Ecua anampiga chuma tatu.
Celestin Ecua kesho anakukalisha mechi tatu.
Nimeshamaliza mimi
Hii imekaaje?
Kwa kweli kwa jinsi kikosi kilivyo cha Yanga cha msimu uliopita na msimu huu hakuna mabadiliko. Kwa hiyo yeye ategemee mtani, kuti siku zote ulilozoea ndio linalokudondosha.
Kuti ulilozoea siku zote ndio linakuangusha. Imekaaje hii mwananchi upande wako?
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Unasemaje mwana Lunyasi?
Anachokisema wao faraja ndo kazi yao. Ndio maana tunachokisema Simba msimu huu yuko vizuri. Kwanza kijezi tumewapiga, tamasha tumewapiga, na kesho wategemee kipigo.
Jezi tumewapiga, tamasha tumewapiga, na kesho mtegemee kipigo. Mwananchi unalijibia aje hili?
Nasema hivi, sisi maneno mengi hatuna. Yanga ni bingwa mpaka 2039.
Yanga ni bingwa mpaka 2039. Unasemaje mwana Lunyasi?
Haikubariki kwa sababu moja, yani yeye rais wao kazi yao ni kuwajaza. Sasa sisi tuishawazoea kwa sababu wamechafua jezi, wakaja na skendo ya Mzize anatakiwa kwa bilioni 5. Baada ya hapo haikutrendi, wamekuja na skendo kwamba bilioni 100. Huu muda wa kutambulisha wachezaji sio muda wa kutaja bajeti. Ndio maana Simba wamekaa kimya, wana akili.
Simba umekaa kimya, wana akili. Huu muda sio wa kutaja bajeti, huu muda sio wa kutaja hii imekaaje kwa upande wako mwananchi?
Wajiandae kumfungashia kocha wao mabegi bwana uwanjani.
Fadlu.
Fadlu wao wenyewe watamkataa hadharani, dunia yote inaona wanamkataa kocha wao.
Bana, unalizungumziaje ile swala la nyewe kumkataa Fadlu Davids?
Sisi maneno yao hata kwenye kanga yapo, kwa sababu hata tamasha lao Simba hakutaja mchezaji wa Yanga wala Simba hakutaja mtu yote wa Yanga, lakini wao tamasha toka dakika moja mpaka wanamaliza dakika walikuwa wakihitaja Simba. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa ya Afrika namba 5 ni lazima uwe na hope ya kwamba utakapomfunga. Kwa hiyo furaha yao imebaki kumfunga Simba, sio kingine. Watatokea makundi, Simba wanaweza kumfunga, lakini wanakwenda kutoka makundi. Hata Ahly anafungwa, hata Madrid anafungwa. Kwa hiyo kufungwa sisi hatukatai, lakini tunaangalia, tuna focus mbele tupate nafasi ya 4 tukacheze vilabu vya mabara duniani kama Wydad, kama Esperance, kama Mamelodi, lakini wao wazo lao ni kumfunga Simba, ndio furaha waliobaki nayo.
Furaha waliobaki nayo wananchi ni ya kumfunga Simba. Hii unalizungumziaje? Yeye ni kweli?
Hawana cha kusema, hawana cha kusema, wamebaki tu Simba namba 5 Afrika, hata mwanamke namba 1 ndani. Lakini baba ni baba. Ndani mwanamke ndiye namba 1. Lakini baba ni baba.
Sasa mwananchi, embu mpangie kikosi ambacho unaamini ama unafikiria kinaweza kikaanza tarehe 16. Embu mpangie jiwe lako. Au unatamani liweje jiwe lako?
Jiwe la kesho nadhani linajulikana.
Yeah. Wasi tulijui au unalijua?
Sikiliza.
Haya.
Jiwe la kesho linajulikana. Namba 1 lazima awe Diarra kama kawaida yao. Au sio?
Unasikia huko?
Mimi namtajia tu watu wachache muhimu muhimu.
Asije akawapiga misumari, embu wataje.
Asije akawapiga misumari misumari. Au sio?
Yeah.
Lakini beki kesho tunaanza na Mwamnyeto. Wala tuna shaka.
Nondo, Nondo, sema Nondo.
Nondo huyo anaitwa captain wa makombe.
Okay. Okay.
Captain wa makombe pale Yanga.
Okay.
Au sio? Maana toka ametua pale kila siku yeye ni kuinua vikombe tu.
Kileta vya kahawa anainua, kileta vikombe vya dhahabu anainua. Kwao hamna chochote wanachokifanya.
Okay, hea Mwamnyeto.
Ehe, naona, lakini ukifika pale mbele kijana kesho lazima awaadhibu.
Nani?
Profesa wa mpira Tanzania.
Pacome ama?
Jezi nambari 24. Kwani umjui?
Clement ama?
Clement Mzize, jezi nambari 24. Lazima kesho awaumbue. Lakini kuna mashine zingine. Baba 30 yekuwa anaondoka na kijiji. Pacome Zouzoua anaondoka.